Kristo, sifu Yesu Kristo. Kanisa la Kisinodi, sangu wapendwa katika Kristo, sisi maaskofu kila mwaka katika kipindi hiki cha Kwaresma huwa tunatenga karibuni juma nzima kwa ajili ya mafungo. Na kwa mwaka huu tulikuwa pale Ndanda Zakeo kwa takriban wiki nzima kwa ajili ya mafungo. Na katika hilo tuliwaombea sana, tukiamini kwamba na ninyi mnatuombea. Endeleeni kutuombea. Katika somo la kwanza nasikia Waisraeli ambao wanaelekea kwenye nchi ya ahadi, na njiani wanatoa malalamiko yao, na wanatoa hayo kwa Musa, malalamiko na masikitiko mengi kwa Musa, kiasi kwamba mpaka Musa naye anasikitika na kuamua kwenda kwa Mwenyezi Mungu na kumwambia, angalia hao watu ulionipatia, angalia wanavyonifanyia ghasia, wasije wakaniua bure. Kumbe hata yeye Musa inamuumiza na anakimbilia kwa Mwenyezi Mungu. Kikubwa kilichotokea ni kwamba wale walikosa maji. Waisraeli walikosa maji ya kunywa. Kwa kweli maji ni kitu muhimu na cha msingi sana kwa maisha ya mwanadamu. Kumbe hawa Waisraeli wanaona kwamba maisha yao yako hatarini kwa kukosa maji. Maana wanamfuata Musa na kumueleza kwa maneno makali, maneno magumu. Na Musa anaambiwa na Mwenyezi Mungu apige mwamba kwa fimbo na maji yakatoka. Kinachosikitisha na kilichomsikitisha Musa ni kwamba hawa Waisraeli walisahau yale yote ambayo Mwenyezi Mungu aliwatendea, ambayo Mwenyezi Mungu ameendelea kuwatendea mpaka sasa. Wamesahau kiurahisi sana. Walisahau kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyewatoa utumwani kule Misri. Mwenyezi Mungu ndiye aliyewavusha jangwani. Mwenyezi Mungu ndiye aliyewapatia mana walipokuwa pale jangwani, na mambo mengine mengi sana. Hayo yote wakasahau kwa kuanza tu kukosa maji ya kunywa. Ndugu zangu, hawa hawakujifunza somo la msingi na muhimu ambalo sote yatupasa kujifunza na kulifahamu, kwamba Mwenyezi Mungu anapoongoza, Anakupatia au anakujalia unayohitaji kwenye safari yako. Kama Mwenyezi Mungu anakuongoza, na kweli sote tunaongozwa na Mwenyezi Mungu, kumbe atakujalia yale yote ambayo unahitaji katika safari yako. Na katika hilo ndipo tunapoonja huruma na upendo wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anawajali watu wake daima. Mwenyezi Mungu anawapenda watu wake daima. Mwenyezi Mungu anakujali wewe, Mwenyezi Mungu anatujali sisi, na hawezi kutuacha hata mara moja. Hilo Waisraeli walilisahau. Kupatwa na magumu kidogo tu ndipo wakaanza kupiga kelele. Tujiulize na sisi, je, na sisi huwa tunaendelea kumwamini Mwenyezi Mungu pale mambo yanapokuwa magumu? Au imani yetu inajionyesha tu kwa mambo mazuri, kwa mambo ya furaha, tunapofanikiwa tu? Tunapopatwa na magumu, hapo Mwenyezi Mungu tunamwacha mbali. Tuangalie katika uhalisia wetu wa maisha, katika jumuiya zetu, katika familia zetu, katika sehemu zetu za kazi, shambani na sehemu mbalimbali. Pale tunapopatwa na magumu, tunaamini katika Mungu au tunakimbilia sehemu nyingine kupata suluhisho ya mahangaiko yetu? Kuna wale ambao wanamwacha kabisa Mwenyezi Mungu wanapopatwa na magumu na kukimbilia kwenye mambo ya ushirikina. Kuna wale wanaoamini kwamba ushirikina upo na ni halisia, na huko watatatua magumu yao. Wapo Wakristo, Wakatoliki, pengine hata humo ndani wapo, badala ya kuendelea kuamini katika huruma, upendo, nguvu na uaminifu wa Mwenyezi Mungu kwa sisi watu wake wanadamu, kuna wale wanaokimbilia katika ushirikina na mwisho wa siku hawapati kile wanachokitaka. Kinachoongezeka ni hofu na kusambaratika kwa jamii. Mahangaiko yanazidi kuongezeka na kuwa ni makubwa zaidi. Kuna wengine ambao wakipatwa na magumu, badala ya kuendelea kuamini katika Mungu, wanakimbilia kwenye nguvu za giza, mambo ya Freemason, mambo ya Illuminati, mambo ya devil worship, nguvu za kishetani. Ya huko kuna furaha, kuna utajiri, kuna mali. Shindwa kuelewa kwamba shetani anaweza kukupandisha juu kwenye kilele cha furaha, kwenye kilele cha utajiri. Nafikiri ni furaha, ni utajiri, alafu anakuacha dakika tu, unadondoka kama gunia, kwisha hoi. Tunaacha kuamini, kumwamini Mwenyezi Mungu, Kuamini upendo wake na huruma yake, kwamba yeye yupo pamoja nasi. Tunakimbilia kwenye mambo mengine eti kwa sababu tumepatwa na magumu. Tunataka tu raha, tajiri, furaha bila kupatwa na magumu. Hayo tunaingia kwenye mambo ya ajabu. Wakati mwingine tunapopatwa na magumu, ndugu zangu, sisi Wakristo wa Katoliki, na ukiangalia mara nyingi idadi yao ni wakina mama, lakini wote tunahusika. Tunakimbilia kwenye utitiri wa makanisa mapya, wanasema makanisa ambayo yanahubiri injili ya utajiri, injili ya uponyaji, injili ya mafanikio, injili ya kujazwa mapesa. Ndio tunakimbilia huko. Hatutaki magumu, ngoja twende huko tukajazwe utajiri, tukajazwe mapesa, tukaponywe magumu na mahangaiko yetu. Hatuendi kwa Musa, hatuendi kwa Mwenyezi Mungu, hatuoni upendo na huruma na msamaha ya Mwenyezi Mungu, kwamba anaendelea kutupenda hata katika magumu. Tunakimbilia huko. Na sasa ndo sana Kristo wa Katoliki wengi tu, magumu kidogo mbio kwenye uponyaji, kwenye kujazwa mapesa haupati. Fanyeni utafiti ndugu zangu. Usikimbilie tu sehemu, fanya utafiti, na utafiti uwe wa kweli na wa kina. Muone kuna kujazwa mapesa kweli au kuna kupoteza mapesa, kuna kuponywa kweli au kuongezewa mahangaiko na matatizo. Usiende tu, fanya utafiti, baki kwa Mungu wako wa kweli. Hata katika ndoa zetu na katika familia zetu watu hawataki shida, hawataki magumu, hawataki kabisa, hawataki kukumbatia msalaba, taka ufufuko tu kila siku. Mwanamke yuko tayari kuwa nyumba ndogo kwa sababu ya fedha, hataki shida. Ananitimizia kila kitu, shida yangu nini? Nyumba napata, gari napata, fedha napata, taki shida. Mambo ya ndoa haya, shida ya nini? Na si kina mama tu, unasema hata wakina vijana wa kiume wako tayari kulelewa na mama. Taki shida. Ndio yanayoendelea katika jamii zetu ni kukwepa kufanya kazi, ni uvivu, taka kulelewa tu, taki magumu. Tunaona wakina mama wanasema wanaachika kirahisi sana siku hizi, na hata wengine wanasema hawataki kuolewa, hawataki kukaa na wanaume. Shida, taabu ya nini? Sitaki. Tutaki magumu. Ingawa tunaye wa kwenda kumlalamikia, kumuomba. Tunataka raha tu, maisha ya raha raha. Tutaki ya msalaba, tutaki maisha magumu. Kumbe si wale wana wa Israeli tu, mpaka sisi Katika ulimwengu wetu wa sasa. Na uko tayari mtu kudanganywa na kuingia kwenye mambo ya ajabu, kuangukia hata kwenye ushoga kwa sababu ya pesa, na kusingizia kwamba niko huru na haki zangu. Mimi niko huru bwana, niko haki zangu, huru nichague maisha gani niishi, msinipangie niishi namna gani, hizi ni haki zangu. Unasahau wajibu wako kwa Mwenyezi Mungu, unakimbilia tu haki na uhuru wako. Na imeingia sana, natoka huko nje yanaingia kwetu, sisi tunayapokea tu bila kufanya utafiti na bila kusema hapana. Nafikiri huu ndo mtindo wa maisha. Maana wenzetu siku hizi hata mtoto anapozaliwa hawaandiki pale me au ke, mwanaume au mwanamke. Yeye mwenyewe akifika miaka 18 atachagua awe mwanaume au awe mwanamke. Mwache, mwache achague mwenyewe. Ndio hata sisi inaingia, kwa sababu hatutaki magumu, tunataka raha raha tu. Hatumkimbilii Mwenyezi Mungu, tunawakimbilia watu wengine. Unapowakimbilia watu wengine, hizo fedha zitakuchezesha kweli kweli, chezesha hasa, na utajuta. Utakapofumbuka macho umeshaharibikiwa. Waisraeli walimnung'unikia Musa na Musa akaenda kwa Mwenyezi Mungu. Na sisi pia usikimbilie sehemu nyingine ukapata shida na mahangaiko mbele ya safari. Huyo Mungu aliyekuumba bila wewe kupenda, ni yeye atakayekuokoa bila wewe kupenda. Cha msingi, endelea kumwamini na endelea kuamini katika upendo na huruma yake. Na hapa ndipo utakuwa imara. Katika Injili tunamwona Bwana wetu Yesu Kristo baada ya kutembea wafuasi wake kwa muda mrefu, amefika kwenye kisima na kupumzika. Na pale anakutana na mwanamke Msamaria. Kipindi kile ile ilikuwa ni skendo, aibu. Myahudi alikuwa hawezi kuchangamana na Msamaria, na zaidi sana mwanaume Myahudi kusimama na kuongea na mwanamke Msamaria, ilikuwa haiwezi kufikirika. Ni fundisho analotoa Bwana wetu Yesu Kristo kwamba Mungu wetu ni Mungu wa wote. Kristo amekuja kuwakomboa wote, habagui, haangalii. Cha msingi amini katika yeye. Mkristo haangalii Msamaria, Myahudi, huyu mwanamke, huyu mwanaume, huyu nani. Ndilo fundisho la kwanza tunalipata. Kristo ni kwa ajili ya ukombozi wa wote. Mungu ni kwa ajili ya wote. La pili tunalolipata katika mazungumzo pale, Bwana wetu Yesu Kristo hakumlazimisha yule mama Msamaria amwamini, wala alianza taratibu Mazungumzo, majadiliano yalianza taratibu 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 mpaka yule mama akagundua, hakika wewe ni nabii, wala kulazimisha. Fundisho tunalopata pia katika safari yetu ya utume, wote tunatumwa, umebatizwa na kutumwa. Katika kuinjilisha, wala usilazimishe, wala usitumie upanga. Taratibu, elewesha. Kishaelewesha, watatambua, watamtambua Mungu wa kweli na watamwamini, kama ilivyokuwa kwa huyo mama Msamaria. Baada ya mazungumzo marefu kama tulivyosikia katika Injili, mpaka kumwambia kalete mume wako, na mwanamke akakiri, mimi sina. Sasa ni kweli umesema ukweli, tayari watano na huyu sasa hivi ukiwa naye wa sita. Ujamaa amenijuaje? Kumbe taratibu mpaka akatambua kwamba huyu ni nabii. Hata mwishoni akamwambia, huyo nayemsema ndiyo mimi. Katika wajibu wetu wa kuinjilisha, iwe katika jumuiya, ofisini, sehemu mbalimbali, elewesha taratibu kwa maneno na zaidi sana kwa matendo yako, ili watu wamtambue na wamwamini Mungu wa kweli. La tatu ambalo yatupasa tujifunze, ndugu zangu, kwamba huyu mama Msamaria yeye mawazo yake yalikuwa kwenye maji ya kukata kiu tu, kiu yake ya mara moja, kiu ya mwili, badala ya maji ya uzima ambayo yatampatia uzima wa milele. Hata sisi katika maisha yetu tunatumia muda mwingi na hata fedha nyingi kwenye vitu vya muda mfupi vinavyotupatia furaha ya muda mfupi, na baada ya hapo mahangaiko makubwa, mahangaiko tena, utupu wa ndani ya moyo, na tunaanza sasa kutafuta kingine cha kutupatia furaha. Tunafanya sana. Wewe angalia maandalizi ya ndoa zetu siku hizi, fedha nyingi, nguo za kifahari, tufanyie wapi? Kwenye ukumbi wa hali ya juu, tumwalike nani? Watu wa hadhi ambao wao pia watatupatia fedha. Tumia nguvu nyingi. Baada ya siku ile kupita, siku moja tu ikishapita, fanyeni utafiti, ngapi zinadumu, ngapi zinakuwa mpaka kufa. Kumbe tunatafuta ile furaha ya muda mfupi na kuacha kile kinachodumu milele, Mungu mwenyewe, Kristo mwenyewe. Ndugu zangu, furaha ya muda mrefu na ya milele ni ile ya kuwa karibu na Kristo, kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Kumbukeni hadithi ya mwanampotevu aliyelazimisha kupata sehemu ya urithi na kwenda kutapanya mali kwa anasa na starehe, yakampata magumu sana, kwa sababu alikuwa mbali na baba yake, mbali na Mwenyezi Mungu. Alitaka cha muda mfupi, akapatwa na mahangaiko makubwa.
Sasa nirudi kwa baba yangu. Alitambua furaha ya muda mrefu na ya kudumu ni ile ya kuwa karibu na Baba, karibu na Kristo, karibu na Mwenyezi Mungu. Tutoke na hilo pia, tuwe karibu na Mwenyezi Mungu, tuwe karibu na Kristo. Kipindi hiki cha Kwaresma kitusaidie kutupatia neema na baraka ya sisi kuwa pamoja na Kristo. Na la mwisho, tunapokuwa pamoja na Kristo, tunapopata ukweli kuhusu Kristo ni nani, tusibaki nao. Huyo mama Msamaria alitoka na kwenda kuwaambia watu, nimekutana na nabii. Ingawa kwanza hawakumwamini. Tunaona mwisho wa Injili walikiri wazi kwamba sasa tunamwamini, si kwa sababu wewe umesema, ni kwa sababu tumejionea wenyewe. Usibaki tu na ukweli kuhusu Kristo, kweli kuhusu Mungu, nenda kautangaze kwa maneno na kwa matendo yako. Tumuombe Mwenyezi Mungu katika kipindi hiki kitakatifu, kipindi cha Kwaresma, tubaki imara katika imani, tubaki na Kristo daima, tubaki na Mwenyezi Mungu hata katika magumu. Tumsifu Yesu Kristo.